Okay.
Sasa hizo majina zote zilikuja. Sasa ilikuwa tracker.
Wait. So kuliendaje sasa after hapo?
After hapo
So umepelekwa kotini.
Nilipelekwa kotini, wakasema nitamaliza 3 years.
Venye ulienda kama umeitikia ama kulienda?
Kama sivyo unajua sasa ngori ilikuwa ngori man. Kwanza hapa police station ngori ilikuwa ngori, ilijaa ngori, yani mpaka itabidi tutikie. Ilikuwa ngori, huwezi kataa.
Aje sasa we ulisomea.
Sasa nikuulizaje? Anakwambia yenyewe ulikota simu. Au kama unaweka line yako kwa hii simu na wewe ndio unakutana na hii simu, utafanya aje? Na hizi vitu imepotea.
So venye documents zilipelekwa kotini, jaji akakwambia huwezi ruka.
Asiwezi ruka. Nilimwambia tu sisi ndio tuliiba. Akamwambia mwenzako alikuwa wapi? Hao wengine hawana simu. Nilikuwa tu mabeshte, vile tunakutana na mabeshte. Juu hata pale ndani unajua jamaa ndo alinipatia advice. Ukitaka tu vizuri. Juu almost wananipiga fine ya 200,000. Nikiangalia familia, bro yangu alidedi. Bro yangu alidedi 20 nini 203.
Ule mbigi.
Yule Mbigi. Na huyo Mbigi ndo alikuwa anafanya kazi kwa Kebs. Ndo alikuwa anafanya kazi.
Kebs.
Kebs.
Kebs 203 ilikuwa.
Eh?
Alikufa 2013 ama 203?
Hiyo ndio alikuwa anafanya huko, lakini alikuwa na shares. Yaani alikuwa ni mtu ako na kitu.
Kwa Kebs. Unajua Kebs imekuja juzi juzi. 203 hakukuwa Kebs.
Hii ya soda hii inaitwaje?
Pepsi. Pepsi.
Pepsi.
Oh.
Pepsi inaitwa Pepsi. Si ndio nakwambia Pepsi.
Unajua Kebs imekuja tu juzi juzi tu.
Okay, Pepsi ni juice Pepsi. Pepsi, yeah, hiyo.
Pepsi.
Ndo alikuwa na kakitu, alikuja akadedi. Ndio nikasema Madhi naye ni mtu alikuwa mtu wa mboga tu. Anaenda anachukua mboga huko kwa soko, anakuja naye soko anakatakata ndio tumange. Sasa akanipiga fine ya 200,000 ndio nilipe hizo vitu, wakaninyang'anya simu. Kwanza nilinyang'anywa police station kwanza. Hiyo simu kwanza. Vile tunaenda kanyang'anywa simu police station.